Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu wasikilizaji wetu, watazamaji wetu wa Msimbu Online TV, tunawafahamisha kwamba bado tunaendelea na darasa zetu mbalimbali za adhkar na dua. Kikubwa zaidi, kila atakayepata video hii si mbaya akashare na watu wengine, lakini vile vile asiache kusubscribe ili aweze kuzipata darasa zetu hizi kwa wakati. Leo hii kuletea swala mbili hizi ambazo ndani yake kuna dua adhimu, kuna dua kubwa. Utakwenda kuzifanya dua hizi na Mwenyezi Mungu atakujibu kwa haraka sana. Kwanza, swala zenyewe ni swala hadimu ambao watu wengi sana wameghafilika nazo, lakini zenye thamani kubwa, zenye malipo makubwa kama mtu atakuwa anazitekeleza na kuzifanya kama alivyokuwa anafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi, leo kuna baadhi ya sunna zimesahaulika kabisa kabisa. Kuna baadhi ya watu wengine hawazijui kabisa kama hizi ni sunna nyingi sana. Mimi leo ninakuletea mbili hizi. Wallahi ladhimu, kama utaziswali hizi mbili alafu ndani yake kuna dua hii, kuna jina la Mwenyezi Mungu utakwenda kulitaja ndani yake, nakwambia tena, wallahi hautakuwa maskini. Narudia kwa herufi kubwa, kama utashikamana nalo jina hilo na ukashikamana na swala hizo, hautakuwa fukara, hautakuwa fukara Sheikh. Cha msingi nisikilize darasa hili kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kuna faida kubwa sana unakwenda kuipata siku ya leo. Na kabla sijaleta darasa hili, niwatangazie wale wazazi ambao wana watoto wao wanakwenda darasa la saba kufanya mtihani. Tuna dua maalum kwa ajili ya wanafunzi wanaokwenda kufanya mtihani. Itaanza dua hii tarehe 1 mpaka tarehe 9 ya mwezi wa 9. Bimaana kila mzazi atakayetaka kushiriki dua hii ya mwana kwa ajili ya mwanawe atutumie meseji, apewe maelekezo namna gani anashiriki katika namba ambazo nitakuja kuzitaja baadaye hapo mbeleni, ili aone namna gani anaweza kijana wake akashiriki katika dua hiyo. Itafanyika tarehe 1 mpaka tarehe 7 ya mwezi wa 9. Leo ndugu yangu katika imani, nakwenda kuzizungumzia swala mbili. Ya mwanzo inaitwa sunnati duha, salati duha. Hii ni swala ambayo Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake alidumu nayo, alikuwa anaifanya sana swala hii, na ndani yake kuna uradi ambao Mtume alikuwa anausoma. Uradi huo nitakufundisha, lakini kuna jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuwa analitaja sana Mtume Muhammad, na kuna idadi nitakutajia, unaweza ukataja jina hilo kwa idadi hiyo, alafu mwachie Mwenyezi Mungu uone katika swala zima la kulainisha, la kufanya wepesi katika swala zima la riziki. Na ndio maana nikasema kama utaswali swala hizi alafu kaomba dua hizi, wallahi hautakuwa fukara. Yani haitafikia kipindi mpaka unashindwa hata kupata pesa ya kula. Sheikh, twende sasa nikakuelekeze kwamba swala hii na swaliwaje. Hii sunnati duha muda wake hasa inaanza pale jua linapochomoza baada ya salati subhi. Likichomoza jua tu basi pale likichomoza jua baada kama dakika 15 au 20, pale muda wa duha unakuwa umeingia, na muda huu unakwenda mpaka saa 6 kasoro dakika 5 ama saa 6 kasoro dakika 10, kwa sababu jua linapokuwa wima pale tumekatazwa tusiswali mpaka linapopinduka jua. Kwa hiyo inakwenda mpaka kwenye saa 5 na dakika 50 mpaka dakika 55. Huu ndo muda wa duha. Lakini hii duha ukiichelewesha inakuwa ndo bora zaidi. Yaani ukiichelewesha ndio bora zaidi. Kwa mfano, mtu anayeswali saa 4 au akaswali saa 5, huyu ameswali katika muda mzuri sana kuliko yule atakayeswali labda saa 1 akaswali labda saa 2, tofauti na mtu atakayeswali saa 4 ama akaswali saa 5. Hii sunnati duha.
Hii swala ina rakaa takriban 8 mpaka 12, lakini mtu anaweza akaswali 2 kama anakuwa mvivu sana, akiswali 4 zinamtosha, akiswali 6, akiswali 8 mpaka 12, kiasi cha uwezo wako wewe mwenyewe utakapoamua. Sasa Mtume ametufundisha ndugu zangu katika imani, katika swala hii ya duha kuna uradi maalum ambao yeye mwenyewe alikuwa anausoma, na ni mzuri uradi huu ukausoma katika sijida ya mwisho pale kabla hujaenda kukaa tahiyatu na kutoa salamu. Nini Mtume alikuwa anafanya katika uradi huu? Alikuwa anasoma rabbi ghfirli wa atubu alayya innaka anta tawwabur rahim. Haya ni maneno ambayo alikuwa anasoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, rabbi ghfirli wa atubu alayya innaka anta tawwabur rahim. Rabbi ghfirli wa atubu alayya innaka anta tawwabur rahim. Hii uradi alikuwa anausoma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Uislamu utaifanya pale unaposwali swala hii ya duha. Hii nimesema utaswali raka 2 ukiweza, ama raka 4, ama raka 6, ama la kadri utakavyoweza. Ukifikia pale katika sijida ya mwisho sasa, ambayo hapo baada ya sijida hii na katika tahiyatu nitoe salamu, baada ile subhana rabbiyal a'la, ndio utasoma hii rabbi ghfirli wa atubu alayya innaka anta tawwabur rahim. Utasoma hii. Ukimaliza hapo sasa, nenda kasome au karitaje jina hili, sema ya basitu, ya basitu, ya basitu. Hii ya basitu ifanye mara 41. Ya basitu, ya basitu, ya basitu, ya basitu. Ndugu yangu katika imani, kwa nini unakwenda kulitaja jina hili au unasoma ya basitu? Hii ina faida na ni kilainishi, kinakwenda kulainisha swala zima la maisha. Unasoma ya basitu mara ngapi? Mara 41. Baada ya hapo, hii ya basitu ni kipindi chetu nini? Salamu. Toa salamu tayari. Baada ya tahiyatu umetoa salamu, unahitaji jina la ya basitu. Ukimaliza ya basitu utahitaji ya Latifu. Sasa hapa ya Latif, ya Latif, ya Latif. Hii ya Latif mara ngapi? Mara 129. Mara 129. Kimaliza hapo, endelea shughuli zako. Hii ni sunnati duha. Hii ni ya kwanza katika zile swala mbili ambazo leo nakwenda kuzieleza biidhnillahi taala. Atakayedumu na kufanya hivi hatakuwa fukara. Lakini ya pili, kuna sunna inaitwa sunnati zawali. Hii zawali ni ile sunna ambayo inaswaliwa baada ya kupinduka jua, yani kabla ya adhana ya dhuhuri, basi hapa katikati unaweza kuswali hii sunnati zawali. Na hii alikuwa anaiswali sana Mtume wetu Muhammad, mpaka yule sahaba Abu Ayyub al-Ansari alipata kumuuliza Mtume Muhammad. Mtume akamwambia kwamba muda huu ndio muda ambao milango ya mbingu inakuwa iko wazi na haifungu milango hii mpaka inaswaliwa adhuhuri. Kwa hiyo Mtume alikuwa anaswali sana katika muda huu. Kwa hiyo na wewe sasa Muislamu utakayeswali sunna hii ya duha, utakayeswali sunna hii ya duha, ukimaliza kuswali, kama utaswali raka 2 ama raka 4, ukimaliza kuswali zile raka 4, baada kutoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, pale pale ulipokaa kabla hujageuka, soma dua hii, sema Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta almannanu badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Narudia tena, yani baada wewe kutoa salamu, baada kuswali zawali, tayari umetoa salamu kulia na umetoa salamu kushoto, kabla hujazungumza na mtu yoyote, sema Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamdu la ilaha illa anta almannanu badi'u samawati wal ardi ya dhal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Hii Utaisoma mara 7 biidhnillahi taala. Wallahi, narudia, kwa mtu atashikamana na swala hizi mbili na akasoma jina lile la Mwenyezi Mungu na akasoma na dua hii ambayo ndani yake ina majina makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Narudia tena, hautakuwa fakiri, hautakuwa maskini, haitafikia kipindi wewe mpaka ile pesa ya kula na kushinda, kwa mtu mwenye kushikamana na sunna hizi mbili ambazo biidhnillahi tumezieleza. Na kwa jambo la ziada hapa, ukimaliza mswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumaliza rakaa hizi ambazo utakazoswali, kama ni mbili ama kama utaswali rakaa nne, ukimaliza na kusoma dua hii, basi mwishoni kabisa mswalie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sigha yoyote mwenyewe utakaiweza. Nambari yangu ya simu ni 0785 11 76 79, 0785 11 76 79. Hiyo ni Airtel, na namba ya Voda ni 0793 052 052, 0793 052 052. Inshallah hizo ndo namba za kuwasiliana biidhnillahi taala. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwaombe wale ambao bado hawajasubscribe channel yetu wasubscribe, kwa sababu kuna faida kubwa sana mbeleni wanakwenda kuipata biidhnillahi taala, kwa darasa zuri sana ambalo kwamba tunalileta katika chaneli yetu hii ya Msimbu Online TV biidhnillahi taala. Lakini vile vile usiache kulike darasa zetu ili kuona wangapi ambao kwamba wanafuatilia na kuangalia masomo madarasa ambazo mara kwa mara tunazileta katika chaneli yetu hii. Kwa leo tuishi hapa, tukutane katika darasa lijalo na kipindi kijacho. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.